Karibu tena ndugu mtazamaji wa First TV TZ, niko mbele yako tena kukuletea kipindi chetu cha michezo, kipindi ambacho kila mara unaponiona mbele yako na kuwa ni kwa ajili ya kukuletea utabiri wa mechi zilizoendelea kucheza katika ligi kuu nchini mwetu Tanzania. Kwa hiyo niliyoko mbele yako Sheikh Ali Abdalla Kambangwa ambaye ni mtabiri wako kila mara unaniona. Kwa hiyo leo ndugu yangu mtazamaji, niko mbele yako kukuletea utabiri wa mechi itakayochezwa saa 1 jioni katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, na si wengine ni kati ya Simba Sports Club na timu ya Namungo FC kutoka Lindi. Kama kawaida, unakumbuka kwamba utabiri wetu unaambatana sana na bahati za nyota za timu. Kwa hiyo kabla sijaenda kukueleza kipi kinachotokea, nikujuze kwanza ili uweze kujua timu zetu zina bahati gani kwa leo. Hii timu ya Simba Sports Club inaingia uwanjani leo ikiwa imeelekeana na nyota ya Thur. Nyota ya Thur ni nyota ya ng'ombe kwa lugha ya Kiswahili na inamilikiwa na kaukabu inayoitwa Zuhura. Lakini mpinzani wake ambaye anaitwa Namungo anaingia uwanjani leo akiwa ameelekeana na nyota ya Qaus. Nyota ya Qaus kwa Kiswahili inaitwa nyota ya upinde au nyota ya mshale ambayo inamilikiwa na kaukabu inayoitwa Mushtara. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kwa muktadha huu au kwa mwelekeano wa nyota hizi, tunaona kila timu leo inaingia uwanjani hali ya kuwa imeambatana na nyota ya Saudi. Nikisema nyota ya Saudi, nyota ambayo ni nzuri, sio nyota ya nuksi. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, lakini ndugu yangu mtazamaji, kutokana na nyota zilizokaa, tunaona kwamba itakuwa kuna ubabe wa kuweza kuziana huku na huku, na kila timu kuweza kuishambulia timu nyingine na kupanga mashambulizi ili iweze kupata ushindi. Kwa hiyo Simba imekaa vibaya. Simba imekaa vibaya kulingana na nyota zilivyo, kwa sababu huyu Qaus inaonekana atakuwa na nguvu na Namungo atachachamaa sana na yeye kuweza kuonyesha makali yake katika macho ya mashabiki. Lakini mwisho ni kwamba mechi hiyo anayoingia uwanjani inawezekana chochote kinaweza kutokea. Inawezekana Simba akashinda, hasa katika kipindi cha kwanza. Simba inawezekana akapata goli na akaongoza katika kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili ni kipindi kibaya sana kwa Simba. Inatakiwa Simba wajitahadhari. Kama watalegalega kipindi cha kwanza, cha pili, inawezekana Namungo wakarudisha goli na wakawashangaza wapenzi. Kwa hiyo naomba kukueleza ndugu wangu mtazamaji kwamba ukiona Simba ameshindwa kupata goli ama hakupata goli katika kipindi cha kwanza, ambayo ni ushindi unatupa matumaini kwamba inawezekana Simba akashinda, basi kipindi cha pili ni kipindi cha hatari sana kwa Simba. Isipokuwa tunasema kwamba kulingana na nyota na bahati tunampa Simba asilimia 55 na Namungo tunampa asilimia 45 katika mechi hii ya leo. Ndugu yangu mtazamaji, ukumbuke kwamba huu ni utabiri, unaweza ukabadilika wakati wote kulingana na jitihada za timu na jitihada za kamati za ufundi. Hii ni First TV, endelea kuungana nami Sheikh Ali Abdalla Kambangwa katika tabiri zijazo. Kinachotakiwa wewe subscribe katika channel yako pendwa ya First TV TZ, basi utakuwa kwanza kabisa mapema kupata matokeo ya timu zetu kabla mechi haijaanza. Asante sana kwa kunisikiliza.